Ngumi zilianza, nimemsikia hata kuna kiongozi mmoja amesema ngumi zilikuwepo tangu za kina Mike Tyson. Sawa kabisa, tunakubaliana ngumi zilianza tangu za kina Mike Tyson. Mimi nakubaliana na hicho kabisa. Hata hapa Tanzania nitawapa historia mchezo wa ngumi ulianza lini na ilikuwa vipi. Lakini kilichokuwa kina miss kwamba hapa Tanzania ni kama vile mpira. Mpira ulikuwepo miaka yote na kuna television nyingi zilikuwa zinafanya. Nakumbuka kulikuwa kuna vipindi kama Kabumbu, sijui East Africa, sijui wapi, walikuwa wanaonyesha wanafanya hivi. Ilikuwa mpira ule ulikuwa shamba la bibi, kila mtu anaweza kwenda, lakini kuna watu walifanyia andiko lao, kuna watu walichukua umiliki, na leo tunaona kwamba haki miliki ya mchezo wa mpira nayo Azam. Lakini muone sio, lakini huko nyuma ilikuwa mtu yoyote anaweza kwenda kufanya. Leo hii nikizungumzia karate, ni mchezo mzuri kabisa wa karate, lakini mchezo wa karate haupo kwenye TV. Ipo siku mtu ataandikia andiko na kuliregister lile andiko na kulipeleka kwenye television na kuwapa jinsi mfumo utakavyokuwa ili mchezo ule upendwe, alafu mtasema karate ilikuwepo tu tangu kipindi cha nyuma. Lakini yes, karate ilikuwepo, lakini vipindi vya karate havikuwepo. Amos Mwamakula anachopambania yeye sio kwamba ana haki ya mchezo wa ngumi, ana haki na vipindi ambavyo alivyoviandika au andiko aliloandika ambalo lilikwenda kufanikisha ili mchezo uweze kuonyeshwa kwenye television. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo naweza kusema ni kubwa, lakini pia nataka niwape kitu kingine tu kwamba Watanzania, hii kesi ya sasa hivi kwa Tanzania kesi za copyright sio nyingi sana. Inawezekana ikawa moja ya copy study kubwa, na mimi naamini kabisa kwa kupitia kesi hii Watanzania wengi tutajifunza. Wapo vijana wengi wenye ufumbuzi mkubwa na ambao wana ndoto kubwa, lakini kwamba kama tutamkatisha tamaa Amos na haki yake hatopata. Mimi naamini kwamba sio kwamba ni haki ya Amos, lakini ni haki ya watu vijana wengine ambao wanaweza kuwa wafumbuzi kwa huko mbele wakanyimwa haki zao. Lakini pia vile vile nitaka nizungumze kidogo sana kwa ndugu yangu Mheshimiwa Babu Tale. Nimeona hivi karibuni Babu Tale alikuwa akizungumzia sakata hili ndani ya bunge wakati kesi hii ikiwa bado ilipokuwa ipo mahakamani, na wakati waziri wa michezo alipopeleka bajeti yake ya mchezo bajeti yake ya michezo nchini Tanzania akiwa bungeni, alimwambia ana hold shilingi, akimwambia kwamba ameona kuna sakata la kati ya mwanamchezo bondia mmoja na Azam, na kwamba amezuia Azam kutoonyesha mchezo wa ngumi, na akamwambia kwamba kwa hili umeona, akimwambia waziri wa michezo kwamba afanye jambo kuangalia mchezo unarudi kwenye TV, ukishindwa basi urudi hata kwenye TBC, na kama kwamba atashindwa kufanya jambo lolote yeye ana hold shilingi. Ina maana gani? Wengi wametafsiri kwamba anaweka shinikizo kwa jambo ambalo tayari lilikuwa mahakamani, na hata vile kulizungumzia jambo hili ndani ya bunge na kuingia katika rekodi za bunge alikuwa sahihi kwa muda ule, kwa sababu leo tunaona maamuzi yaliyotoka, lakini wapo wengine wanatafsiri vingine. Kwa hiyo tusije tukasema kwamba mimi nasema kwa ndugu yangu, rafiki yangu, na najua ni mdau mkubwa wa mchezo wa ngumi Babu Tale, alichokifanya kilikuwa sio sahihi kwa kipindi kile. Aweze kuiga vizuri kwa katibu wa Wizara ya Michezo nchini Tanzania, pia na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa. Aliwahi kuulizwa swali hili, unasemaje kuhusu sakata hili kati ya bondia Amos Mwamakula dhidi ya Azam kwa vitasa? Yeye alijibu very professional kwamba siwezi kulizungumzia swala hili kwa sababu lipo mahakamani, lakini baada ya kuisha mahakamani tutakaa kuangalia jinsi gani tunaweza tukalitatua. Kwa hiyo hili lilikuwa ni jambo ambalo nafikiri Babu Tale naye alitakiwa kama hivyo. Leo hii mimi kama James Sangi nipo hapa naweza kuzungumza na waandishi wa habari kwa sababu kesi hii sasa hivi imekwisha, lakini ingawa kwamba kuna intention au kuna dhumuni ya kufight, lakini bado haipo mahakamani. Kwa hiyo nina uwezo wa kuzungumzia hili. Lakini nataka nirudi tena kwa Azam ili nilimalizie kwa ndugu zangu Azam. Amos Mwamakula ni kijana mdogo sana na sio tajiri au bilionea, na asingeweza, siamini kwamba na mtu ambaye ana akili timamu, siamini kwamba angeweza kuwapeleka mahakamani kudai kitu ambacho hana uhakika nacho. Lakini imeonekana kabisa kama mahakama ya wilaya iliweza kumpa ushindi, manake kuna kitu. Kama kuna kitu, tuache hili sakata la kuendelea mahakamani. Kwa nini msiweze kukaa chini pamoja na Amos Mwamakula mkaangalia mnawezaje mkalitatua tatizo hili? Inawezekana kabisa, kwa sababu hili sio swala mara kwanza kwa Azam kufanya hivi. Mkumbuke Bondia Hassan Mwakinyo aliwapeleka Azam kudai na haki yake ya kimiliki kama hizi mahakamani. Kilichotokea nini? Kwamba aliweza kukaa kuzungumza naye na aliweza kuwithdraw ile kesi mahakamani, jambo liliweza kuisha. Lakini sio huyo tu, bondia promoter Kaike Promotions pia vile vile Azam walifanya makosa hili walitambue, na wengine wanaweza wakawa halifahamu hili. Kaike Promotion aliandaa pambano lake Dodoma, lilikuwa pambano kubwa. Azam walienda kulirusha pambano lile Dodoma wakiwa hawana mkataba wa aina yoyote na Kaike Promotions. Kilichotokea nini? Waliweza kurusha lile pambano, na baada ya kulirusha lile pambano, Kaike aliwafuata akamwambia, sikuwa na mkataba wa aina yoyote na nyinyi, mmeweza kurusha pambano langu kwamba copyright ni za kwangu, na akasema mimi nawapeleka mahakamani. Azam waliweza kukaa naye chini Kaike na kuweza kumpa fidia zake bila kwenda mahakamani, waliweza kusaini. Sasa ule ndio utu ambao mimi nasema mlitakiwa muufanye, kama mlivyoweza kufanya kwa Hassan Mwakinyo, kama mlivyoweza kukaa chini na Kaike Promotion, vile vile mna uwezo wa kukaa chini na Amos Mwamakula, sio kutunishana misuli na kupoteza. Mashabiki wa mchezo wa ngumi wanataka kupata burudani. Leo tumewaona mnatangaza Julai mtakuwa na pambano kubwa linakuja, lakini hivyo hivyo mtambue kwamba Amos tayari ameshapeleka intention ya kufile appeal. Sasa nini kinatokea? Maana yake tena mahakama itapiga stop kwa sababu kesi inaendelea na watu wengine mtakuwa mmeshindwa. Mashabiki wa mchezo wa ngumi watakuwa wameshindwa kupata ile burudani. Wapo ambao watakanunua ving'amuzi, lakini katika kununua ving'amuzi hivyo watashindwa vile vile kuona pambano, kwa sababu lile pambano litakuwa bado halionyeshwi. Inaweza ikachukua mwaka mmoja, inaweza ikachukua miaka miwili, inaweza ikachukua miaka mitatu mpaka hii issue iweze kuisha. Mimi naweza kusema kwamba naomba Watanzania, namuomba sana viongozi wa Azam muweze kukaa chini na bondia Amos Mwamakula au CEO wa kampuni ya Kazi Kazi na kuweza kulimaliza swala hili katika maongezi kuliko kwamba tuweze kuendelea kwenda mahakamani. Kama mtu ana haki yake, angalieni kweli, je, huyu jamaa aliwasiliana na sisi, alifanya ile andiko? Wengi, kitu ambacho kinanipa mashaka, naomba nimalizie katika hili hapa. Amos alifanya andiko hili 2015, 16, 17 aliregister. Azam andiko hilo hilo wamekuja kuliregister mwaka 2020. Sasa mtambue, na wamekuja kulifanya hilo andiko kufanya wao kuliregister COSOTA baada Amos kuandikia barua ya demand notes kwamba anawapeleka mahakamani. Sasa ukiangalia, ukiunganisha hizi dots zote, kuna kitu. Mimi nazungumza, namuomba sana Yusuf Bakhresa, Abubakari Bakhresa, najua nyinyi ni watu naweza kusema mlionyoka na vile vile mnasimamia Azam. Ni sehemu ambayo nasema ni kampuni ambayo imenyoka, haina dhuluma ya aina yoyote, na inawezekana wapo waliofanya makosa madogo madogo huko nyuma, mnaweza mkayarekebisha haya, mkaweza mkakaa nao chini kwa pamoja, ili mkaingilia kati, mkae chini pamoja na Amos Mwamakula muweze kulimaliza. Ikishindikana, tuoneni sisi tupo tayari kuwa katika moja sehemu ya mediation, tukakaa naye chini tuangalie nini tunaweza kulimaliza hili swala. Tusifanye katika njia ambayo tuliofikia kwangu, wengine hawawezi kufahamu. Mimi naweza kusema nikawa ni mmoja mhanga katika hili. Kwa nini nataka niwape tu kidogo scenario kuhusu James Sangi. Mimi mwenyewe nilishawahi kuwapeleka Azam mahakamani kwa kosa la kuvunja mikataba, na niliweza kupeleka mahakama kuu na mahakama kuu ikanipa ushindi, na katika ushindi ulionipa, ilinipa ushindi, niliweza kulipwa mabilioni ya pesa, lakini sio hivyo tu, na gharama zote za wanasheria wangu wazilipe Azam. Niliweza kushinda na kesi hiyo mpaka sasa hivi imeshakwisha, nasubiri kufanywa malipo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sasa, kwa nini tufike huko? Angalieni mtiririko wa hizi kesi, kuna jambo kama wapo wadau wa mchezo wa ngumi zaidi ya watatu wanne ambao na wakienda mahakamani wanashinda, nikiwepo mimi mmoja wapo, kuna kitu hakiko sawa kule. Tusione wale ni miungu watu, wapo wanafanya makosa. Kwa hiyo tukaeni chini tuliangalie vipi. Mimi hilo ni moja wapo, na nakaribisha maswali. Kama mtakuwa na swali la aina lolote, basi niweze kuwafanikisha. Lakini ombi langu kubwa Yusuf Bakhresa, ombi langu kubwa kwa Abubakar Bakhresa, nyinyi mkiwa kama overall CEO wa kampuni ya Azam Media, mnaweza mkakaa chini ili tuweze kulimaliza hili. Wadau wa mchezo wa ngumi wanataka kuviona vitasa ndani ya TV.